Hayo amesema wakati wa adhimisho la misa takatifu ya kuweka nadhiri za daima masista sita wa shirika la Upendo Mtakatifu Francisco wa Asizi Mahenge. Askofu Libena amesema ni jambo la kumshukuru Mungu kwa watawa hao kujitoa kwa Mungu kwa ajili ya utumishi na uinjilishaji.
Wawe kweli ni chombo kitendwe, watu wamuone Kristo kuwapitia wao. Tuombeni watawa wote katika utume huo huo wa kumpeleka Kristo kila mahali.
Msingi wa utumishi huo ni kumwonyesha Kristo kwa watu, kumzaa Kristo, kumpeleka Kristo pale ambapo bado hawamjui.
Julikana Kristo apendwe, ili watu wote wamjue Kristo, wampende, wamtumikie. Hii ndio lengo lenyewe. Huu ndio utume ambao wanataka na wanaomba shirika hili wapatie, kuwapa nafasi ya kumpeleka Kristo, ya kwenda kumzaa Kristo kwa watu sehemu mbalimbali.
Naye katibu wa shirika la Upendo Mtakatifu Francisco wa Asizi Mahenge amewaalika mabinti wanaotamani kuishi maisha ya wakfu kumfuata Kristo kwa karibu na waweze kujiunga na shirika hilo.
Masista wa Upendo Mtakatifu Francisco wa Asizi, leo tuna sherehe ya masista wetu sita ambao wanafunga nadhiri za maisha katika shirika letu. Bibisha pia wasichana wengi zaidi katika shirika letu waweze kujiunga ili kuendeleza utume huu wa kumtumikia Mungu.
Na wazazi na ndugu wa masista walioweka nadhiri za daima wamesema kuwa wamefurahi kwa kuwa wamepata waombezi katika familia zao.
Kwa kumfikisha mwanangu kufunga nadhiri za daima, naomba tu aendelee na nia yake hiyo, asikate tamaa.
Kwamba anamshukuru Mungu kwa sababu aendelee kutuombea kutokana na nadhiri alizoziweka, basi nasi tutaendelea kumwombea.
Nadhiri hizo za daima zinawekwa baada ya miaka 10 tangu binti kujiunga na shirika. Meki Makali, Tumaini Habari.
Jirani, ipe nafsi yako tumaini. 2021. Tuwe pamoja zaidi. Tumaini TV kwa ajili yako.